Kutuletea hotuba yake. Karibu sana mheshimiwa. Yuko wapi? Yuko mbali. Nilitaka ninyoshe mkono kumbe yuko mbali nami. Karibu sana. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa kaka yetu Rais wa VIMDAT Salim Benedicta, Mheshimiwa kaka yetu Jailani Hafidh, katibu wa VIMDAT, waheshimiwa viongozi wa Aisha Sururu Foundation, namuona hapa Bi Amina Njechele, Bi Mwanaidi na wengine mliopo, wanachama wote wa VIMDAT mliopo hapa, Huraira Classic na wote mliohudhuria. Usiku huu ni usiku muhimu sana, ni usiku wa baraka, usiku ambao tumejumuika pamoja na ndugu zetu wa jumuiya ya Waislamu wasioona Tanzania kwa lengo la kuchangia mahitaji yao mbalimbali. Hili ni jambo kubwa sana, nami kwa namna ya kipekee kabisa kwanza nimshukuru sana Bi Aisha Sururu yeye binafsi, na namwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu na amruzuku afya njema. Ummul Khair, huyu ni mama wa kheri ambaye kwa mchango wake mkubwa ametuwezesha leo kuwepo hapa kuwa support ndugu zetu walemavu hawa wa macho. Nami niwashukuru sana VIMDAT. Ni hakika Rais Salim Benedicta wakati ule tulisaidiana kuhakikisha kwamba chama hiki au jumuiya hii inasajiliwa, na naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni serikali sikivu, imeona umuhimu wa chombo hiki cha walemavu wasioona na hatimaye imekisajili rasmi. Hili ni jambo la muhimu sana. Ni taasisi ya Kiislamu, lakini kwa namna ya kipekee pia yenyewe inapokea hata walemavu wasioona wa dini nyingine. Hili pia ni jambo jema kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairun nasi anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu. Tena imekuja bisighati mubalagha, anfauhum binnas, mwenye kuwanufaisha zaidi watu. Na Uislamu umekuja kuwafaidisha watu wote bila ya kubagua. Katika maslahi ya kidunia, Uislamu unamsaidia Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ni dinul insania, ni dini inayoendana na ubinadamu na utu. Nilikuwa naongea pale na Rais Salim, akaniambia tunao pia wanachama ambao si Waislamu wasioona na tunasaidiana nao. Hili ni jambo jema sana, na mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Ni chombo ambacho kinawakusanya watu wa dini mbalimbali. Watu wa dini mbalimbali wanaishi pamoja, wanaishi kwa amani pasina kubaguana na kuheshimiana pia. Kwa hiyo jambo hili tunapowazungumzia ndugu zetu hao walemavu, ulemavu wa macho ndugu zanguni ni mtihani mkubwa. Usikie hivyo hivyo, ulemavu wa macho usikie hivyo hivyo, lakini unaponyimwa macho, hao wenzetu wamekuja hapa wanatamani kutuona, wanatamani watu waangalie, lakini wanahisi kwamba ndugu zao, marafiki zao wamejaa katika ukumbi huu, lakini hawawaoni. Ni mtihani mkubwa sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wamesubiri na wameridhia, na Mwenyezi Mungu insha Allah atawapeleka peponi. Kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliposema katika hadithi al-Quds, idha btalaitu abdi bifaqdi habibatai ay ainai, nitapomjaribu mja wangu kwa kumnyima vipenzi vyake viwili, nikamnyima macho yake mawili, fasabar, akavumilia, akasubiri, hakunilalamikia, hakunishtaki kwa watu kwamba Mungu amenifanya hivi na vile, akasubiri. Lam ajid jazaan siwa aljanna, Mwenyezi Mungu anasema mimi sioni malipo ya kumlipa huyo zaidi ya kumpeleka peponi. Mungu kakunyima macho ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenijalia hivi, ukasubiri. Mwenyezi Mungu anasema hakuna malipo zaidi ya kukupeleka peponi. Na hawa Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala atawapeleka peponi. Na ulemavu wa macho si mwisho wa maisha. Tumemwona rais wao Salim Benedicta ametueleza hapa fani yake, elimu yake. Bado mlemavu wa macho ana nafasi ya kujiendeleza na ana nafasi ya kunufaisha watu. Na hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Abdullah ibn Umm Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye alikuwa muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu mkubwa, kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata Qur'ani ikamtaja abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Qur'an imemtaja Abdullah ibn Ummi Maktum, alikuwa ni kipofu. Na upofu huu wa macho, upofu wa macho ni upofu ambao ni wa kheri kuliko upofu wa nyoyo. Kuna baadhi ya watu ni vipofu wa nyoyo, lakini wanaona kwa macho ya kawaida. Lakini muombe Mwenyezi Mungu, ni bora akupe upofu wa macho kuliko akikupa upofu wa nyoyo. Innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Upofu wa nyoyo ni mbaya sana. Ilipoteremka ile aya Mwenyezi Mungu anayosema, waman kana fi hadhihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, atakayekuwa kipofu katika hii dunia basi na akhera pia atafufuliwa kuwa ni kipofu na atapotea njia kabisa. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu, akamwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, analia, leo imeteremka aya inasema atakayekuwa kipofu hapa duniani na akhera atakuwa kipofu. Ya Rasulullah, raditu bil ama fil hayati dunya, mimi nimeridhia kuwa kipofu katika maisha haya ya dunia, kumbe hata akhera pia nitakuwa kipofu, sitakuona ya Rasulullah.
Sitakuona Mtume wa Mwenyezi Mungu hata akhera pia. Abdullah analia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hana majibu, naye amehuzunika. Nitamjibu nini Abdullah? Kweli aya imeshuka, atakayekuwa kipofu hapa duniani na akhera pia ni kipofu na atakuwa amepotea njia. Tahamaki Jibril. Jibril anakata anga za mbingu, anamteremkia Mtume na aya nyingine inayotafsiri hiyo, inasema innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Hakika upofu unaokusudiwa hapo si upofu wa macho, ni upofu wa nyoyo ambazo zilizomo ndani ya vifua vya watu. Yule ambaye atakayekuwa kipofu wa moyo katika hii dunia, basi pia akhera atakuwa ni kipofu na atakuwa amepotea njia, upofu wa hakika. Kwa hiyo upofu unaokusudiwa ambao ni mbaya ni upofu wa nyoyo. Lahum qulubun la yafqahuna biha, watu wana nyoyo lakini hawazingatii. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, wana masikio lakini hawasikii. Ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wamepotea zaidi. Una masikio lakini usikii haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una macho huoni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo upofu huu ambao ndugu zetu wanao ni mtihani sana. Nachukua picha, lau ungekuwa wewe leo ungekuwa na hali gani? Kwa hiyo event hii ya leo ni event muhimu sana ya kuwaomba tuwachangie ili zile changamoto walizo nazo, wanahitaji mabweni, wanahitaji usafiri. Tayari serikali inawatambua, chombo chao, taasisi yao ni registered, wanahitaji usafiri. Kwa uchache wetu tuliopo hapa tuanze, na tunao marafiki zetu, tutawaambia watachangia. Sisi tuliopo hapa tuwachangie ndugu zetu hawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwapa subra na wataendelea nao kuwanufaisha wengine. Aisha Surur Foundation wao kama wao wanachangia kufungua mchango huu kwa shilingi milioni 1. Na mimi kama mgeni rasmi wa hafla hii, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunachangia shilingi milioni 1. Nitaomba kesho adhuhuri, baada dhuhuri, wahusika waje ofisini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tutawachangia ndugu zetu wa Jumuiya ya Waislamu Wasioona Tanzania milioni 1 hiyo kesho. Na wengine tuliopo hapa tunaweza kabisa kuchangia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni katika mambo mema na ya uchamungu. Mambo mema ndio kama haya, na wala msisaidiane katika mambo mabaya na mambo ya kujenga uadui. Usichangie katika jambo baya, katika jambo la uadui. Saidianeni katika mambo mema na mambo ya uchamungu. Moja ni hili la kuwasaidia ndugu zetu hawa walemavu wasioona. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha jambo hili kwa waja wako hawa waliopo hapa na wengine watakaotusikia, kwamba wana wajibu wa kuangalia ndugu zetu hawa walemavu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.